Prof.Mkenda amesema hayo Jijini Dodoma wakati akifungua sherehe za kuwatunuku walimu mahiri bakshishi ya KIUFUNZA iliyoandaliwa na TWAWEZA kwa kushirikiana na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia pamoja na Ofisi ya Rais TAMISEMI.
Na katika yote mojawapo kubwa litakuwa ni hilo la ubora wa elimu. Na kuna masuala 7 ambayo tutakuwa tunaangalia sana, 7. La kwanza tunaangalia sera kama nilivyosema. Kwa mfano sera ya 2014 inasema elimu ya lazima iwe miaka 10. Na ukienda Sustainable Development Goal number 4 inasema kutoa elimu bure na ya lazima ya miaka ya primary school na secondary school. Na serikali ya Tanzania ilisaini. Lakini tunachotekeleza sasa hivi ni elimu ya lazima miaka 7.
Kuhusu maboresho ya elimu Tanzania, Prof.Mkenda alikuwa na haya ya kusema.
Kwa hiyo tutaangalia sera. Na pili, sheria ya elimu ya 1978. Baada ya sera itatupa mwanga tunataka kufanya nini. Kutoka pale tunaangalia mitaala. Bahati nzuri kazi ya mitaala ni karibia imekwisha, lakini tutaendelea kufanya consultation, na leo tunakutana na wabunge, sio kwenda kuwapa mhadhara, ni kwenda kuwasikiliza. Baadaye tukishakuwa tumeweka maoni vizuri, tutarudi tena kwa wabunge kwenye semina kama hii kuwaambia sasa makubwa tuliyopata ni haya.
Prof.Mkenda ameongeza kuwa katika kuhakikisha kuwa ubora wa elimu unakuwepo, wameandaa mkutano wa nchi za Umoja wa Afrika Mashariki mwishoni mwa mwezi Juni na mawaziri wa elimu na wataalamu wa sekta ya elimu kutoka mataifa mbalimbali duniani ikiwemo Ureno, Pakistani, Afrika Kusini, Kenya, Sierra Leone, wenye lengo la kuzungumzia ubora wa elimu na kupata uzoefu wa mataifa mengine katika sekta ya elimu. Pamoja na mkutano huo, Prof.Mkenda ameongeza kuwa mwezi wa 9 pia kutakuwepo na mkutano wa wakuu wa nchi kimataifa kuhusu swala la elimu ambao utajadili mageuzi ya elimu duniani. Hivyo naamini kupitia mkutano huo watapata uzoefu wa kutosha ili kuendelea kuboresha elimu nchini. Mkurugenzi wa TWAWEZA Aidan Eyakuze, msimamizi wa mradi Michael Kamukulu pamoja na Patricia Majengo kutoka mradi wa KIUFUNZA Songwe wakazungumzia utekelezaji wa mpango huo huku akizungumzia changamoto wanazokumbana nazo.
Tumeweza kupata fungu lingine la kuendeleza mpango kama huu, na KIUFUNZA alikuwa na shule 100. Tuna mpango wa kupanua wigo tuwe na shule 300 kwenye mikoa 10 na wilaya 30. Lengo la msingi ni kuishawishi serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania waweze wao kufungua au kuweka fungu ndani ya budget ya kuwamotisha walimu. Labda sio lazima ifanane na KIUFUNZA, lakini dhana ile ya kummotisha mwalimu na kumpa zawadi, kumheshimu, kumpa thamani yake.
Lakini tumekuwa na awamu tofauti za utekelezaji. Sasa hivi tuko awamu ya tatu, na kwenye awamu za utekelezaji tumekuwa na tukibadilisha idadi ya shule, mara nyingine hata shule zinazoshiriki. Lakini kuanzia mwaka 2013 mpaka mwaka 2021 tumekwisha lipa jumla ya shilingi za Kitanzania bilioni 1.6. Bilioni 1.6 ambazo zimeenda kwa walimu 5660.
Changamoto sana sana kwetu sisi katika mkoa wa Songwe ni jiografia na umbali wa shule moja kwenda nyingine, ndio changamoto kubwa. Kwa mfano, kuna shule inaitwa Itiziro, sisi tunatoka Vwawa, kutoka Vwawa kwenda mpaka Itiziro pana mwendo sana, na katikati hapa pana mbuga na wakati mwingine pana wanyama.
Zoezi la utunukiaji wa zawadi kwa walimu mahiri limetolewa kwa walimu kutoka mikoa 6 ya Singida, Kigoma, Pwani, Tanga, Simiyu na Songwe kupitia mradi wa KIUFUNZA chini ya shirika la TWAWEZA tangu mwaka 2013 hadi mwaka 2021. Kutoka Jijini Dodoma ni mimi Faustin Gimgarafoni.